Ramadhan Brothers, wana sarakasi kutokea nchini Tanzania, hawa wameingia kwenye historia mpya, na hii ni baada ya kushinda nafasi ya kwanza kwenye shindano kubwa duniani la American's Got Talent Fantasy League Champions. Na hii imekuwa ni historia kubwa kwelikweli, kwa sababu wanakuwa Watanzania wa kwanza kuwahi kushika nafasi hiyo ya kwanza kwenye mashindano haya makubwa ya American's Got Talent, lakini pia vile vile wanakuwa ni Waafrika wa kwanza kuweza kushinda mashindano hayo kwa nafasi ya kwanza. Kwa hivyo Ramadhan Brothers wamekuwa ndio Waafrika wa kwanza kama ambavyo nimekuambia, pamoja na Watanzania wa kwanza kuweza kushinda nafasi ya kwanza ya mashindano haya makubwa ya America's Got Talent. Na mashindano haya yamefanyika kule nchini Marekani, na ipo video hapa ambayo inawaonyesha namna ambavyo mwisho kwenye fainali jinsi ambavyo ilivyokuwa na jinsi ambavyo walitangazwa kuwa washindi. Na Ramadhan Brothers baada ya kushinda nafasi ya kwanza kwenye mashindano hayo wamejinyakulia kitita cha dola za Kimarekani 250,000, inafika kama milioni 630 na kitu hivi. Ni pesa nyingi sana ambazo Ramadhan Brothers wameweza kujishindia. Kama ambavyo unajua kwamba American's Got Talent ni mashindano makubwa sana ambayo yanajumuisha vipaji vyote duniani. Kwa hivyo kuna mchujo ambao unafanyika kwenye nchi mbalimbali duniani, and then wanakuja kufanya finali, ndipo ambapo wanakuja kumtangaza mshindi wa kwanza wa mashindano hayo makubwa ambayo yanafanyika duniani. Kwa hivyo Ramadhan Brothers ndio ambao wameshika nafasi ya kwanza kwenye mashindano hayo. Kwa hivyo ni historia kubwa sana ambayo wameweza kuiandika, lakini pia ni heshima kubwa sana ambayo wamepatia nchi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu hii ndio mara ya kwanza sasa Tanzania tunapata watu ambao wanatuwakilisha kwenye nafasi ya kwanza kwenye mashindano hayo ya American's Got Talent, lakini pia vile vile ndio Waafrika wa kwanza kuweza kushinda nafasi hiyo. Kwa hivyo ni furaha kubwa sana kusema kweli ambayo wako nayo Ramadhan Brothers. Lakini pia mwaka jana, mwaka 2023, Ramadhan Brothers vile vile waliweza kushika nafasi ya tano, kama ambavyo historia inaonyesha kwamba walifika mpaka kwenye nafasi ya tano ya mashindano haya ya American's Got Talent ambao wanaita AGT Fantasy League Champions. Kwa hivyo hiyo ndio habari kubwa sana ambayo nchi imeamka nayo. Kwa hivyo hongera sana kwa Ramadhan Brothers, wanasarakasi hawa kutokea nchini Tanzania, kwa ushindi mnono ama ushindi mkubwa ambao wameupata. Una maoni gani kuhusiana na hili? Tuambie hapo chini kwenye comments. Hii ni Headlines. Mimi ni Abu Sami.